Ama kwa hakika kila jambo lina wakati wake na nyakati zake, lakini kumbuka pia Mungu hachelewi wala hawai, hufanya ndani ya wakati. Inawezekana yeyote ama kila mtu akakwambia labda huwezi ukaifanya hili, haliwezi likafika, halitofika wala hamtofika pia, lakini Mungu ndiye anayefahamu. Leo niseme ni Novemba 10 mwaka 2018, nikwambie yamesalia masaa 48 tu kuweza kukamilisha lile ambalo wengi walifikiri labda itachukua tena mwaka mzima. Mwaka ni una muda mrefu, lakini kweli hili limetimia. Mwigizaji wa filamu Elizabeth Michael amebakiza saa 48, kwa maana ya kwamba siku mbili tu kukamilisha adhabu ya kifungo cha miaka miwili ambacho alikuwa amepewa, alikuwa akikitumikia baada ya kupatikana na hatia ya kumuua bila kukusudia mwigizaji mwenzake Steven Kanumba. Kama ulikuwa unakumbuka vizuri, Steven Kanumba alifariki dunia na hatia nzima akawa ameshutumiwa mwigizaji mwenzake huyu Elizabeth Michael, na akahukumiwa kifungo cha miaka miwili ambacho alitakiwa amalize mwakani Novemba 12. Lakini Lulu kutokana na kutakiwa kumaliza kifungo hicho Novemba 12 mwakani, lakini baada ya kufikisha theluthi moja ya kifungo hicho ambacho ni sambamba na kupewa pia msamaha wa Mheshimiwa Rais Magufuli ambao ulipitishwa, sasa atamaliza kifungo hicho tarehe 12. Maana yake ni siku mbili tu zimesalia, yani masaa 24 ya kwanza na masaa 24 ya pili, kesho kutwa Novemba 12, basi Elizabeth Lulu atakuwa huru na familia yake nzima. Naamini ni furaha pamoja na familia ya waigizaji wote Tanzania, pamoja na wale pia ambao wanampenda na walikuwa wakitamani siku hii iweze kufika. Basi imesogezwa nyuma, ni Novemba 12 atakuwa huru. Krismasi tarehe 25 atasherehekea akiwa huru bila kifungo chochote au masharti yoyote atakokuwa akifuata. Niseme familia pamoja na wote ambao mlikuwa mkihitaji haya yaweze kufika, basi yametimia. Mungu ni mwema na ni mwema kila wakati. Mimi ni Kevin Nova, endelea kusubscribe channel yetu ya Elisha Online TV. Tunakupenda na tunaendelea kukuletea story zote karibu, lakini ili ziendelee kuwa karibu zaidi yako, basi bonyeza kikengele kwa ajili ya notification kukujia mapema bila wasiwasi. Haina haja ya kukwama kwama, ni wewe tu.